Habari zenu ndugu zangu wa Kenya. Kuna swala hapa limetokea juzi ambalo limewagusa mama zetu katika Mombasa County, kwenye mkutano wa ambao uliokuwa unamhusu Women Rep wa Mombasa Mama Zamzam, Mishi Mboko MP wa Likoni, I think, na ndugu yetu Miraj, sorry, Senator Miraj, nominated senator wa Mombasa County. Huu ujumbe ningependa kuufikisha kwa mama zetu na Mama Zamzam na Mishi Mboko. Nasema hivi, kwanza nianze na wewe Mama Zamzam. Mama Zamzam, acha kuwadanganya kina mama. Acha kuwadanganya kina mama. Huo ulikuwa ni mkutano wa KEWOPA, Kenya Women's Parliamentarian, ambao chair lady wake nafikiri ni huyu rep wa Kajiado, huyu mama wa Kajiado. Mimi nashindwa kitu kimoja, Mama Zamzam. Unapowaita mama zetu katika mikutano ya kina mama, ule unakuwa ni mkutano wa ODM ama ni mkutano wa wamama wote? Kwa sababu according to my understanding, kama labda nimekosea pengine nyinyi mtanirekebisha. According to my understanding, sisi ni lazima tukuheshimu wewe Mama Zamzam. Mama zetu ni lazima wakuheshimu wewe, kwa sababu wewe ndiye women representative wao in legal terms, in constitutional terms ulowekwa hapo. Wewe sio women representative wa ODM. Hebu please jamanini, tufahamiane. Huu si wakati wa kampeni za siasa. Huu sasa hivi ni wakati wa kufanya kazi. Tulikuwa na women representative wetu hapo wa Kenya Kwanza, akashindwa, ukashinda wewe. Kwa hivyo hata yule women representative ambaye kwamba alikuwa yuko hapo, hata yeye pia anakuheshimu wewe as a women representative wa wanawake wote ambao wako Mombasa County. Sasa leo vipi wewe unakwenda katika mikutano, mnamualika na nominated Senator Miraji, halafu muko pale mnaanza kupiga makelele, sijui Ruto must go, sijui Ruto must. What has all that got to do with William Samoei Ruto? Halafu na wewe mama nani Mishi Mboko unamtukana president, eh? Unamwambia sijui stupid, unamwambia maneno gani katika huo mkutano? Mishi Mboko, I'm not just asking you to respect William Samoei Ruto. No. No, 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 no. I'm asking you to respect the President of the Republic of Kenya. And that is not me saying that, it's the Constitution. That's the Constitution. Sasa wewe nyinyi, hebu haki ya Mungu, yani nimeshindwa mimi mwenyewe. Eh? Nimeshindwa, yani sijui mimi mwenyewe nieleze namna gani. Nawaomba Mama Zamzam, nakuomba. Mishi Mboko, nakuomba. Eh? Tumikia wananchi wa Mombasa regardless of their political parties opinions. Kama mwanamke yuko kwenye ODM, kama yuko kwenye UDA, kama yuko kwenye Ford, kama yuko kwenye KANU, wewe uko pale kama women representatives uliowekwa pale ilivyobadilishwa ile constitution ya 2010. Tusidanganyane jamani. Musende mkenda mkachukua wanawake wa ODM mkawapatia shilingi 2,000 mkawaita katika mikutano yenu, halafu wakakaa pale wakaanza kupiga makelele, Ruto must go, Ruto must go, eh? Ili halafu kisha muweze kurusha katika dunia ama katika Kenya museme Ruto amekataliwa na wanawake wa Mombasa. Namna gani bwana? People are not stupid bwana. Please, Raila ameshindwa election. Tufanyeni kazi, tuhudumie wananchi. Tuacheni kumwabudu Raila jamani. Juzi nimeona mkutanoni hapo Abdulswamad. Abdulswamad anazungumza katika mkutano Nairobi, anasema Raila Amolo Odinga yeye ni mtu, ana maneno ya mtume. Sasa we Abdulswamad, Raila Amolo Odinga maneno yake ni ya mtume? Abdulswamad, Abdulswamad. Sasa nyinyi mnafika at that stage kwamba Raila sasa ni mtume. What are you people doing bwana? Eh? Let's respect one another. Senator Miraji lazima apewe heshima yake. Ni lazima apewe heshima yake. Nyinyi muko pale, zungumzieni matatizo yanayowafika mama zetu. Hata wewe pia Senator Miraji, nataka kukwambia ndugu yangu, utakapokuita mkutano wako, ha? Umeita mkutano wako ni wakina mama, umekwenda kuwaita mkutano kina mama. Mambo ya kusema Ruto must go, Raila must go, hakuna. Shida walizonazo mama zetu, shida haimuulizi Raila, haikuulizi we mwanamke, we ni mwanamke wa Raila au we ni mwanamke huko katika, we ni mwanamke wa Ruto. Shida haimuulizi, haiwaulizi mama zetu na what political party they belong to. Na nyinyi mama zetu jamani, msikubali kudanganywa. Tutasema sisi mpaka lini jamani? Mambo mengine nyinyi wenyewe. Ha? Nimesema hivi, Mishi Mboko, wewe heshima yako ya ubunge lazima upewe. Mama Zamzam, heshima yako ya women rep lazima upewe. Mama anaitwa nani? Senator Miraji, heshima yake ya nominated senator lazima apewe. Lakini msisahau pia na heshima ya President of the Republic of Kenya ni lazima apewe. Juzi nimeona wale vijana katika bunge lile, bunge sijui la wananchi, sijui yule kijana sijui anaitwa sijui Nuru Okanga anamtukana Madam Chief Justice maneno machafu machafu, eh? Anamwambia sijui hichi kidole sijui mwingine, halafu anarudi anamtukana na president. What is this jamani? Let's have respect. Juzi namuona Raila naye anamtukana senator wa nini, sorry, anamtukana governor wa Kwale. Anatoa maneno. Wewe Raila, wewe Raila, wewe si ni mtu mzima jamani? Unakwenda kuzungumza maneno, unamkashifu governor wa Kwale Fatuma Achani, ambaye ni mtu yuko katika party yako wewe ya ODM. Umemkosea heshima at a very high level. Raila, please let us create something called respect. Please. Mimi sikubaliani na Raila. No, I will never vote for Raila. No, as a president, never. Kwa sababu sikubaliani na Raila, kwa sababu mambo yake anayoyafanya, he is not fit to be the president of the Republic of Kenya. Mimi sikubaliani na Mama Zamzam. Mimi I will never vote for Mama Zamzam kwa sababu mambo anayoyafanya hawezi kuwa women rep. Lakini they all deserve my respect. I must respect Raila, I must respect Mama Zamzam, I must respect Mishi Mboko. Lakini na wao pia, they must respect the president. They must respect our senators, Senator Miraji na wengineo, our vice president, our chief ministers. Let's establish respect. Tukisha kuestablish respect katika taifa letu la Kenya, na waambia ndugu zanguni, heshima ikisha stawi katika Kenya, mambo yote yatakwenda sawa. Tuache haya mambo ya kutukanana kutukanana. ODM imeshindwa, UDA iko madarakani, Kenya Kwanza iko madarakani, full stop. Tufanyeni kazi, tuhudumie wananchi. Kama nimewakosea ndugu zanguni, samahani.